Serikali ina mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba bandari yetu hii tunaiongezea ufanisi wa hali ya juu, meli zisikae, zishushe haraka, ziondoke ili chakula kiwepo katika soko. Lakini la pili ni tabia tu za wafanyabiashara za kupandisha bei au kuhodhi mali ili kuonekane kuna uhaba, wapandishe bei. Juzi nilipata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara, tumeelewana kwamba kuanzia sasa ni marufuku chakula kinachoingia Unguja au Zanzibar kupelekwa nje, yani manake zamani ilikuwa sisi tunapata chakula kutoka bara, michele, unga na kadhalika. Kwa hiyo tumeanza kwa hatua hiyo ya kuzuia kuondoa chakula kilichokuwa hapa. Lakini vile vile tumewataka wafanyabiashara wote watoe chakula walichokuwa nacho katika maghala, badala ya kuacha kwenye maghala huku inaonekana kuna uhaba, watu wanapandisha bei. Na hilo limewezekana kwa sababu baada ya tu mazungumzo yale tumeanza kuona chakula kinaingia katika soko. Kule Pemba ilikuwa hali ni mbaya zaidi, lakini nimepewa taarifa kwamba sasa hivi chakula kimeanza kuingia kwenye soko na bei zimeanza kukaa vizuri, na inshallah tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba chakula tunakiteremsha bei. Nimewaambia wafanyabiashara, serikali si vyema ikafanya biashara, lakini mkitufikisha sehemu ambayo lazima tufanye biashara, nitawataka serikali itoe fedha, ZSTC tuwape fedha, walete wao chakula wauze hapa, kwa sababu hatuwezi kuvumilia watu kuongeza bei kwa makusudi, kwa kupenda tu kuongeza bei, wanaumiza watu. Na tumekubaliana tukielekea kipindi cha mwezi wa Ramadhani walete chakula kwa wingi. Tayari nishazungumza na baadhi yao wafanyabiashara, wamenihakikishia kwamba hakutokuwa na uhaba wa mchele wala unga wala sukari wala mafuta, wataleta vya kutosha. Sasa hivi pale bandarini tayari kuna meli zinasubiri kushusha zaidi ya tani 10,000 za mchele. Hakuna shaka ya uhaba hata kidogo. Ilikuwa wakati mwingine ni mchezo wa wafanyabiashara kuhodhi ile mali ili ionekane kuna uhaba. Inshallah serikali yenu itajitahidi kuendelea kukabiliana na changamoto hii ili tuondoe hali hii ya ugumu wa maisha kwa kupanda kwa bei za bidhaa katika maeneo mbalimbali.
Haya sisi viongozi wa dini hatukubaliani nayo, wala hatuukubali ushoga kwa namna yoyote, kwa namna yoyote ushoga sisi hatuukubali. Sasa tunaelezana haya ili iwe kama ni sehemu ya kuchukua tahadhari. Wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu katika mambo haya. Inawezekana peni imetiwa rangi ya ushoga, sijui kama tunaweza tukasalimika, lakini Mungu inshallah atatusalimisha.